Mke wake tungependa kufahamu, ungekaa labda hapo au hapo na wewe tukusikie mawili matatu kwa kilichomtokea mume wako.
Salama kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani na
Naitwa Asha Kasimu Nasoro.
Asha Kasimu. Bibi Asha, tunataka tufahamu changamoto hali kuta mume wako baada ya siku 3 kutoonekana nyumbani, ilikuwaje?
Nilikuwa niko kwenye shughuli zangu za nyumbani. Nilikuwa na nimeamka asubuhi, nikawa simuoni mwenzangu muda saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Saa 5 nikaenda kutoa taarifa kwa mama. Nikaenda kumwambia mama, mbona mwenzangu simuoni? Akasema subiri kwanza, kaa hapa niende nikamwangalie vizuri tena nyumbani, itakuwa kwa muda uliokujia hapa itakuwa yuko nyumbani. Akawa ameenda kule wapi nyumbani. Kwenda kule akawa hajamkuta. Kufika hapo njiani akawa amekutana na bodaboda ambaye aliyompa. Akamwambia mama, mbona jamaa tumuoni? Akasemaje, subiria kidogo, tusubiri subiri labda muda kidogo, labda atakuwa akapata nini abiria wa mbali. Tukabaki tukasubiria, masaa yakaenda saa 5, saa 6, saa 7. Tukawa tumeenda kutoa taarifa polisi, tukamwona mwenzetu kuja haji. Wakaenda polisi pale, wakajielezea, wakachukua karatasi ya kumtafuta. Siku ya kwanza wamemtafuta hawajampata. Siku ya pili tena wamemtafuta hawakumpata. Siku ya tatu ndo wamempata saa 7 ya mchana, ambao hicho kijiji kinaitwa Mkundi. Wamempata saa 7 ya mchana. Kutoka hapo tukampeleka hospitali hapo hapo kwetu karibu. Tukakaa kama siku ngapi hivi, wakatugaia rufaa tukaenda Morogoro. Kwenda Morogoro pale tukakaa kidogo. Wakasema jamani, hii mikono na miguu taifa hivi ishaharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tumkate mikono na miguu. Sisi tukasemaje, tugaeni rufaa twende mbele, labda itakuwa utaalamu kwa mbele. Tukaenda hapo Muhimbili Mloganzila akatukatia rufaa. Kufika hapo tukakaa siku ngapi ndo ametugaia nao majibu, mikono hii basi tena balansi ya kumsaidia hakuna. Kabisa tumkate mikono na miguu.
Ilikuwa vigumu sana kukubaliana na hiyo hali ya mume wako kumkata mikono na miguu.
Tulizika kwa sababu madokta nao walishatuambia hivyo, kwa sababu madokta nao walikuwa hawana jinsi ya kumsaidia. Sisi tulizika kwa yote.
Haya, unahisi safari sasa hivi itakuwaje kwenye maisha yenu?
Tulikuwa tunaomba msaada wa Tanzania watusaidie.
Pole sana.
Asante.
Kitu gani ambacho labda ungependa sana kwa mume wako kipatikane kwa urahisi, kwa haraka sana?
Tulikuwa tunaomba Tanzania tusaidie mikono na miguu.
Kwanza nakupa hongera kwa hiki kitu. Hata Watanzania na watu ulimwengu kiujumla wanaotazama watakupa pongezi kwa hiki kitu, kwa sababu umevumilia katika shida hizi ambazo amezipata mume wako, bado upo naye. Kuna wanawake wengine wanakimbia majukumu kama hauna hilo wazo.
Nalo hilo wazo, wengine nikupa walishakimbia, lakini kwa ajili na mimi nimevumilia na shida na raha.
Ndoa yenu ilikuwa ni ya dini gani?
Sisi bwana tulikuwa hatujafunga ndoa.
Mnaishi
Tulikuwa tunaishi pamoja.
na bado upo naye na huwezi kumwacha.
Na bado niko naye na siwezi kumwacha kwa hali kama hii.
Haya jamani, nadhani kwa hayo machache ya mke wake yanatosha kueleza kwa kiasi gani ambavyo ana maumivu kiasi gani juu ya mume wake huyo, na anatamani apate miguu, hapate mikono. Mambo mengine watasolve na maisha yakaendelea kama zamani ilivyokuwa. Sasa tungependa kufahamu baada ya hapo, kuna mawasiliano labda watu wafahamu wanawapata vipi, wanawachangia vipi,
Tulikuwa tunaomba msaada wa Tanzania wote.
kwa mawasiliano gani?
Watusaidie kama biashara hivi ndogo ndogo ili atusogeze maisha yaende.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa sifanyi biashara yoyote.
Unamtegemea mume.
Nilikuwa namtegemea mume wangu.
Na sasa hivi inabidi wewe ndo akutegemea. Haya, tungetaka tufahamu namba za simu wanawapataje? Mnaweza mkazitaja hapa, hiyo direct kabisa, watu wanajua kabisa namba hii nikipiga basi nawapata wahusika kabisa. Wanakutajia na hizi hapa zimeandikwa, hebu zitaje.
07 87 65 09.
Hebu zirudia tena. Umekosea au umekosea kuziandika?
0787 05 09 18.
05 09 18. Hebu zisome tena.
07 87 05 09 18.
Rudia tena.
07 87 05 09 18.
Kwa jina gani hilo inapatikana?
Matiasi Charles Rugu.
Matias Charles Tugutu. Haya. Na mkipiga hapo anapokea ni kakake? Kaka kabisa ndo ambaye atapokea, ndo ambaye yupo naye hapa Dar es Salaam, anamtunza kwa ajili ya mambo mengine, kumsaidia kijana wetu hapa akae sawa. Na hapa tupo na kaka mtu na ndo ambaye alimpokea hapa Dar es Salaam na kumpa hifadhi hapa huyu kijana na katika matibabu yake yote. Kaka, habari?
Salama kaka.
Pole sana.
Asante.
Ningependa kufahamu unaitwa nani na
Kwa majina naitwa Matias Charles Tugusi. Naishi hapa Tabata Barakuda. Nilishtushwa sana na tukio hili la mdogo wangu lililotokea kule Morogoro. Kule walipambana kwa mujibu wa madaktari, kule ilishindikana, ikabidi aletwe Muhimbili Mloganzila. Tulimpokea hapo Mloganzila, tukaendelea naye na matibabu mpaka ilipofikia hatua ya kutolewa viungo. Tulimpambania mpaka dakika ya mwisho, mpaka tuliporuhusiwa. Kwa hiyo baada ya kuruhusiwa, kwa sababu tumeambiwa turudi tarehe 30, ikawa ni vigumu kumrudisha Morogoro. Na hata licha ya hiyo tarehe, lakini ingekuwa ni vigumu kumrudisha Morogoro kwa sababu ya majeraha alionayo na kumpakiza kwenye usafiri ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi nije naye nyumbani aweze kupumzika mpaka majeraha yatakapokaa sawa, basi ndipo tutakapoangalia taratibu nyingine kwamba tunafanyaje.
unatamani arudi Morogoro au akae hapa hapa Dar es Salaam?
Mimi kama kaka sitamani arudi Morogoro kutokana na maisha ya nyumbani yana utofauti na hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wito wangu kwa wadau, kwa serikali, ndugu jamaa na rafiki, nilikuwa naomba yani tungeshirikiana kwa pamoja, tutazame kwa jicho la pili. Hata mama yetu Mama Samia, nadhani salamu hizi atazisikia. Nilikuwa naomba mdogo wangu angepata ufadhili au angepata msaada, apatiwe makazi hapa mjini, kwa sababu hapa nadhani ndo angepata msaada zaidi tofauti na kule Morogoro. Kwa natamani, matamanio yangu ni kwamba nibaki naye hapa mjini, lakini kwa nguvu yangu mwenyewe au kwa nguvu ya wazazi, kwa wenyewe kama wenyewe hatuwezi, lakini tukishirikiana Watanzania tuna uwezo wa kumsaidia ndugu yetu, kwa sababu si ndugu yetu tu, hili ni janga la kitaifa, kwa sababu ni jambo ambalo si ajali, lakini ni la kusababishiwa. Kwa naomba Watanzania tumwangalie ndugu yetu kwa mateso anayoyapitia, kwa changamoto alizokutana nazo. Naomba tushirikiane, mtusaidie na mkae, serikali ikae, Mbunge wa Kilosa, tunaomba ulitazame hili. Tunaomba ushirikiano wako, kijana wako yupo kwenye matatizo. Kwa hiyo tunaomba sana, utakaposikia salamu hizi, naomba umwangalie kijana wako kwa jicho la pili, na pia mtambue serikali kwamba mnamsaidiaje kijana wenu. Huyu ni Mtanzania, amezaliwa Morogoro. Naomba kama ni Mtanzania, naomba basi serikali iingilie kati jambo hili.
Na familia.
Na ana familia pia, wazazi walikuwa wanamtegemea, kwa sababu maisha yetu ya kijijini hali ni za chini. Kwa hiyo wazazi, japo ana familia, ana mtoto wa miaka 2.5 na ana mke, lakini wazazi nao walikuwa bado ni tegemezi lao, kwa sababu ni kijana ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kuwasaidia wazazi wake pale wanapokwama. Sasa leo amekuwa kwenye hali kama hii, inamaanisha hawezi kumsaidia chochote, yani hawezi kumsaidia mtu yeyote, kwa sababu yeye alipo anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba sana, tunaomba sana, tunaomba sana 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 msaada wenu wa Tanzania. Tunaomba tumtazame kwa pamoja, tushirikiane na Watanzania wenzetu ili tuweze kumsaidia.
Haya, na vitu ambavyo mojawapo kama kaka unatamani hifadhi tu kwa ipatikane hifadhi kwa haraka zaidi.
Hapana, vitu ambavyo vinahitajika kwa haraka ni vifaa, hasa kwenye baadhi upande wa viungo. Apate viungo miguu na mikono ili aweze kujongea hapa na pale. Pia wheelchair ambayo itasaidia kwa wakati ambao anaweza hata akasogezwa hapa na pale, kwa sababu kwa kujisogeza mwenyewe itakuwa ni mtihani kidogo, lakini kama itapatikana wheelchair, ina maana hata kwa sasa ikitokea kwamba ameumwa, ina maana inabidi tumbebe mikononi, lakini tungekuwa na wheelchair basi tungeweza, unamweka kwenye wheelchair unampeleka sehemu ya usafiri. Kwa hiyo ingetusaidia pia wheelchair, lakini na miguu na mikono pia vinahitajika kwa haraka, ili pale pindi atakapopona majeraha aweze kupata hivyo viungo ili vimsaidie.
Kuna anaweza kaongea kidogo hapa, kuna neno, kuna kitu, kuna nataka nimuulize.
Hapo anaweza akaongea.
Kuna kitu nataka nimuulize kidogo. Ndugu yangu. Kwa hiki ambacho kimetokea, sawa, unawaambia nini bodaboda wanaofanya kazi kama uliokuwa unaifanya wewe?
Naamini wanavyoniona wenzangu wanaumia, wanasikitika kuniona mwenzao niko kwenye hali kama hii. Nahisi hata huko waliko bado wanasikitika na bado hawaniachi. Kwa hiyo yoyote yule atakayeguswa lazima watanikumbuka ndugu zangu, kwa sababu ndo kazi yangu hiyo nilikuwa nafanya, nilikuwa naipenda. Kwa hiyo tunajuana, nahisi watanikumbuka sana na mimi nawaombea.
Haya. Mimi nahisi kwamba bodaboda wote wanajuana na wana umoja wao. Kwenye hili jambo ambalo limetokea kwa ndugu yenu hapa, mungefanya chochote kama bodaboda ambao labda mko Dar es Salaam hapa, mko karibu, mungejichanga mnakuja kumtembelea ndugu yenu. Hizi kazi zina changamoto sana, hususan katika kazi za usiku, mnavotoka, mnavofanyaje. Kwa hiyo mnavokutana na hii hali na ndugu yenu amekutana na kitu kizito na kitu kigumu katika maisha yake, mungekuja kumtembelea na kumsaidia kitu chochote, mnajichanga kama umoja wenu jinsi ulivyo katika hivyo vijiwe vya hapa na pale. Una lolote la kuongea katika bodaboda wote Tanzania?
Bodaboda wote Tanzania nawapenda na nilikuwa naipenda kazi yangu. Sema tu ndo hivyo tu. Maisha yaliyotokea ni haya. Kwa hiyo nawapenda sana, mnikumbuke na mimi nawapenda sana. Shukrani. Asante sana.
Ndio swali langu la mwisho lilikuwa kwa ajili ya hiyo Kwa umoja, kwa ujumla kabisa, kwa watu wote ambao wanafanya hiyo kazi. Au kaka mtu unaye unashauri nini?
Mimi ushauri wangu kwa bodaboda, kijana mwenzenu kama mnavyomuona, naomba kwa yeyote atakayeguswa kama alikuwa mpambanaji mwenzenu, muweze kusaidia, kila mtu asaidie pale anapopaweza. Kutokana na umoja wenu mlionao, basi naomba mumtazame kijana mwenzenu, kwa sababu tayari hatoweza tena kuja kushika bodaboda akaendesha. Kwa hiyo naomba atakayeguswa aweze kumsaidia kijana mwenzie. Anapatikana maeneo ya Tabata Barakuda kwa namba za simu 0787 05 09 18. Jina Matias Charles Tugusi. Tushirikiane kwa pamoja, sisi sote ni wamoja. Tushirikiane kwa pamoja katika hili, tunawaomba sana. Asanteni.
Nashukuru.